Mambo vipi mwanafamilia, kama kawaida tumezoea kukusogezea yale ambayo yanajiri kwenye jamii zaidi. Sasa siku ya leo tupo na mzee wetu, yeye ni daktari wa tiba asilia, au sio bwana? Ukiwa na shida kuhusiana na tiba asilia, kuna namba ambazo zinapita hapo chini, ukimpigia utaweza kukutana na mzee wetu ambaye siku ya leo tupo naye, na tuna mambo mengi mengi sana ambayo anatamani sana kututolea ufafanuzi ili tuweze kufahamu. Kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu vitu ambavyo viliweza kutokea kwenye video ya nyuma inayohusiana na mizimu. Sasa siku ya leo tupo naye mtaalamu mwenyewe, huyu ndo konge wa makonge ambaye ataweza kutusimulia au kutuelezea kuhusiana na mizimu. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo mzee.
Jambo mzima?
Mzima.
Habari ya kazi?
Ah, salama kabisa.
Okay, sawa. Tulikuwa kwenye mizimu. Sasa kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu mizimu ni nini. Kuna baadhi ya watu hawaelewi kabisa kuhusiana na mizimu.
Tulikuwa kwenye mizimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni nafsi. Na baada ya kusema kwamba mizimu ni nafsi ambapo inayekumba katika ndani ya jadi na hatimaye ikaitwa ni mizimu. Kwa hiyo tulikuwa katika ndani ya taratibu za kwenda kuiomba katika ndani ya mizimu hiyo.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wengine labda wangependa kukufafanulia, uwafafanulie vizuri kuhusiana na mizimu. Mizimu amesema inaikumba kwenye ajali, inaikumba kwenye ajali kivipi?
Kijadi, sio kiajali, kijadi.
Okay.
Ni chimbuko ya mtu. Kama hivi ambapo katika ndani ya chimbuko hii umeniona hapa na mkuki. Katika ndani ya mkuki huu ninao ni wafarume ambapo ya watu wa nyuma ambapo waliokuwa wakishughulikia katika ndani ya shughuli hizi za tambiko. Kwa hiyo tulikuwa katika ndani ya kwenda kupitisha maombi hayo katika ndani ya jadi hiyo.
Okay, sawa. Chimbuko lake la mizimu ni wapi?
Chimbuko lake la mizimu hasa kama jinsi tulivyokuwa tumekwenda kuomba, kwa sababu kila mwanadamu lazima mizimu anayo, kwa sababu ile nafsi kwa kila umoja ilimgusa. Kwa hiyo wanapoweza kupita wale wakurugenzi, nafsi haziendi, nafsi zinabakia zinakuwepo, na ndizo zinakuja kumkumba mwanadamu, ambapo kwanza kusumbuliwa kwamba ni mizimu kupitia nafsi. Kwa hiyo na yote haya katika ndani ya mizimu hiyo ambapo inaambatana, ukiiomba inakubalika kwa jambo lolote lile utakaloweza kulifanya.